Hii ni ibada ya uzima tele inayoletwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa kanisa la Manifest. Tutakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa dhidi ya magonjwa, vifungo, maonevu mbalimbali ya adui yatakayotanguliwa na kusikia kweli ya neno la Mungu. Tunaanza kipindi chetu kwa maombi. Baba, tunakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena, siku ambayo imepata kibali machoni pako Mfalme, kuja mbele zako katika kipindi hiki ambacho tutakuwa na muda wa kusikia neno lako, lakini pia muda wa kuleta maombi kwa ajili ya shida na changamoto mbalimbali ya watoto wako. Baba, naamini ya kwamba katika jina la Yesu Kristo utasimama pamoja nasi katika kipindi hiki na kuleta uponyaji wako Baba, uponyaji wa roho, uponyaji wa mwili na uponyaji wa nafsi. Ninakushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, nashukuru kwa ajili ya siku ya leo tunapoanza tena kipindi chetu cha neno la Mungu, na kabla hatujaendelea na maombi ya shida mbalimbali, tumekuwa tukiongea vile ambavyo neema ya Mungu au nuru ya Kristo ina uwezo wa ajabu wa kuingia katika maisha yetu na kuleta uponyaji. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kumbuka huko nyuma katika historia ya dunia, Mungu hakujulikana kama Baba. Mungu alijulikana kwa majina yake makubwa, Mungu Elshadai, Eligibo, Elohim, Yehova, lakini hakujulikana kama Mungu Baba. Lakini ujio wa Kristo ulileta tofauti kubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa mara ya kwanza Mungu anajulikana kama Baba. Nakumbuka baba, ukisema baba manake ni uhusiano. Ukisema baba ni familia. Baba ni mtu ambaye anaunganisha. Baba ni mtu ambaye anakuleta karibu. Baba ni mtu ambaye ni faraja ya mtu. Baba ni kimbilio. Kwa hiyo Mungu anapojitambulisha kwako kama baba, anakuleta karibu kama familia. Wale waliokuwa mbali, wale waliokuwa hawana baba, wale waliokuwa katika giza wanaletwa karibu. Unajua kuna mioyo iko shimoni, kuna mioyo iko katika migandamizo, kuna mioyo iko katika hali ya kukata tamaa kwa sababu ya matukio labda, kwa sababu labda ya aina ya maisha mtu aliyoishi, kwa sababu ya aina ya malezi mtu aliyoyapitia, na umejikuta ya kwamba moyo wako hauna furaha, moyo wako hauna nguvu. Na wakati mwingine hata katika maisha watu tunashindwa, si kwa sababu nyingine isipokuwa moyo wa kukata tamaa. Huna matumaini na kusonga mbele. Mara zote unasikia kukata tamaa na kutokuendelea. Lakini nataka nikwambie, Mungu anapojifunua kwetu kama Baba, ni taraja, ni furaha, ni nguvu, ni matumaini mapya. Unarejeshewa matumaini yako. Hakuna jambo zuri kama unaposikia ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye baba yako. Unaweza ukaongea naye, unaweza hata ukamweleza shida zako, ukamweleza matatizo yako. Yeye ni Baba, anafunuliwa kwako kama Baba kupitia Yesu Kristo. Hii ndio siri kubwa Yesu alikuja kuifunua duniani.
Pale Biblia inaposema kwamba yeye ni nuru, nayo nuru iling'aa gizani, nalo giza halikuweza. Giza ni maonevu. Giza ni hali ya kukata tamaa. Giza ni hali ya moyo kuwa katika shimo. Giza ni hali ya moyo kutokuwa na taraja. Lakini nuru, moyo wenye mwanga, moyo wenye nguvu, moyo wenye tumaini kubwa mbele yako. Mtu aliyependwa sana, mtu ambaye amesamehewa sana, mtu ambaye amekubalika na Mungu na kukaribishwa na Mungu, ni mtu ambaye ana furaha kubwa. Ukipendwa na Mungu, lazima furaha utakuwa nayo, maana unaye Baba, unaye Baba unayemthamini, unaye Baba anayekuthamini sana, unaye Baba asiyekuhukumu, asiyekuwepo hapo kwa ajili tu ya kuangalia makosa yako, umekosea hivi, umeharibu hili, lakini amekupenda, amekukumbatia, na katika yeye unashinda. Una nguvu zisizo za kawaida, unalo tumaini lisilo la kawaida, maana unaye Baba. Una ufariji usio wa kawaida. Mara nyingi roho ya dini inamleta Mungu kuwa kama hakimu, Mungu kama wa kutisha aliyoko hapa, ambaye anahukumu kila kitu unachokifanya, ambaye anakutupa pembeni. Kumbuka katika Biblia siku moja kuna yule mwanamke aliyefumaniwa na akaletwa kwa Yesu na Mafarisayo, na wakisema sheria inasema mtu akizini apigwe mawe mpaka afe. Lakini Yesu kwa kuangalia akajua hila yao. Wao kazi yao ni kutazama yale ambayo watu wamekosea na kutaka kuwahukumu. Lakini Bwana yeye amekuja kuwaponya hao waliokosea ili wapate nguvu ya kusimama na kupona kutoka kwenye hayo makosa yao, ili waanze maisha mapya yenye furaha na ushindi na kuacha hayo makosa. Kwa hiyo Yesu hakumpiga mawe. Yesu alimkaribisha na akasema asiye na dhambi wa kwanza kumpiga. Matokeo yake wakaondoka wote. Huyu mama Yesu akamwambia hata na mimi sikuhukumu. Ndugu yangu, hata siku ya leo Yesu haji kukuhukumu, lakini kukupenda, kukutia moyo, kukutia faraja, kukuinua kutoka katika hali yako. Yeye ni mfariji wa karibu. Ngoja niseme hivi. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sikiliza, Paulo alitambua ya kwamba Bwana ni utukufu, lakini sasa nasi tumekuwa kama kioo, tunakutana na ule utukufu kutoka kwa Bwana, na huo utukufu tunaoupata kwa Bwana tunaurejesha kwa wengine pia. Ule utukufu tunaoupata kwa Bwana tunaurejesha kwa wengine. Nimesema hivi, ukikutana na Bwana una faraja, na ni mtu aliye na faraja peke yake anaweza kuwatia wengine faraja. Ni mtu aliye na nguvu ndani yake iliyotoka kwa Bwana anaweza kuwatia wengine moyo na kuwapa tumaini jipya. Ni mtu aliye na ujasiri na neema kutoka kwa Bwana, aliye na nguvu za kusonga mbele, lakini na kuwatia moyo wengine wapate kusonga mbele.
Nataka niseme hivi kwamba ikiwa mtu kaumia, moyo wake una uchungu, moyo wake uko shimoni, huyu ni mtu dhaifu, hutakuwa na uwezo wa kusonga mbele, lakini pia hutakuwa na tumaini jipya, hutakuwa na matumaini. Lakini matokeo yake ni kwamba iko siku utaumiza na wewe, utaumiza walio karibu na wewe, utawaumiza wengine, kwa sababu moyo wako hauna uchangamfu, hauna nguvu ya Bwana. Nataka niseme, aliye na baba ni rahisi kuwa baba, lakini ni vigumu kama huna baba kuwa baba. Naongea baba katika roho, naongea baba ikiwa na maana ya moyo, naongea baba nikiwa na maana ya faraja. Huwezi ukawa mwenye faraja kwa wengine ikiwa hujapokea faraja kutoka kwa Bwana. Huwezi ukawa mwenye matumaini, huwezi kuwapa wengine matumaini ikiwa wewe binafsi hujapewa tumaini kutoka kwa Bwana. Huwezi kuwa wewe kuwatia wengine moyo ikiwa wewe hujatiwa moyo na Bwana. Nataka nikwambie siku ya leo ni siku ya kutiwa moyo. Ni siku ambayo unaweza ukainua macho yako tena kwa Bwana ili utiwe moyo nawe upate kuwatia moyo wengine, ili upate faraja, ili na wewe upate kuwapa wengine faraja, ili upate matumaini mapya na mwendo mpya katika maisha yako, mwendo wa neema. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wote wanaokaa katika ile ndoa mioyo yao iko shimoni, hawana taraja, hawana tumaini. Kila mmoja amechoka, amekata tamaa. Lakini kama mioyo yetu itatoka katika mashimo na kuona nguvu mpya iliyo katika Bwana na kuona neema mpya iliyo katika Bwana, kila mmoja atakuwa faraja ya mwingine, kila mmoja atakuwa nguvu kwa ajili ya mwingine, kila mmoja atakuwa neema kwa ajili ya mwingine. Hautatembea katika kuchoka, lakini utatembea katika nguvu. Hautakuwa shida kwa mwingine, lakini utakuwa nguvu kwa wengine. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuione faraja iliyo katika Mungu na tutembee katika matumaini ya Mungu ili kusudi tuwe faraja hata kwa wenza wetu. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee asubuhi ya leo ili kusudi neema ya Kristo ipate kukamata maisha yako, moyo wako upate kumwona Mungu kwa upya na kutembea katika tumaini jipya na katika moyo mpya, ili upate kusonga mbele kwa nguvu za Mungu na kuwatia moyo wengine na kuwa faraja kwa wengine, kuwa baba mwenye nguvu kwa watoto, kuwa mume mwenye nguvu kwa mke, na kuwa mke mwenye nguvu kwa mume, mwenye matumaini, mwenye ushindi katika Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mwanao. Mungu wetu, ukajifunue kwake sasa kama baba, ukajifunue kama mfariji, ukajifunue kama mwenye neema kubwa, ukajifunue kama mwenye kuleta matumaini mahali ambapo tumaini limekufa. Baba, ukalete neema yako mpya. Nyosha mkono wako kwa huyu ndugu yangu, nyosha mkono wako kwa huyu mama, nyosha mkono wako kwa huyu baba, nyosha mkono wako kwa huyu kijana, nyosha mkono wako kwa huyu binti. Leta taraja jipya Baba, leta taraja jipya ndani ya moyo wake. Nuru ikaangazwe katika moyo, nuru ikaangazwe katika maisha yake, nuru ikaangazwe katika shughuli zake. Baba, aone jambo jipya katika maisha yake. Nataka niombe kwa ajili ya shughuli zake, kwa ajili ya kazi zake. Baba, nyosha mkono wako sasa, leta uponyaji katika shughuli zake, leta uponyaji katika kazi zake, leta uponyaji katika yale anayoyafanya. Nguvu za giza, ushirikina, uchawi, kila namna ya shida, kila namna ya maonevu yapate kushindwa katika jina la Yesu. Mwinue katika nguvu mpya Baba, mwinue katika nguvu mpya. Mahali ambapo hapana upenyo, Mungu wetu leta upenyo. Mungu wetu leta kufunguliwa katika shughuli, katika biashara. Milango iliyofungika Baba ikafunguliwe katika jina la Yesu, ikafunguliwe katika jina la Yesu, ikafunguliwe katika jina la Yesu, ikafunguliwe katika jina la Yesu. Ndugu au mtu anayeumwa, yule ambaye ana shida katika mwili wake, ninakemea huo ugonjwa upate kutoweka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea achia, ninakemea achia wewe maradhi, ugonjwa, TB, kansa, kila namna ya uharibifu katika mwili, ninakukemea utoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka afya njema, ninatamka afya njema, ninatamka afya njema katika mwili wako. Pokea uzima, pokea uzima wa Kristo katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Kwa mawasiliano au ushauri, labda unahitaji maombi au unahitaji kupata ushauri zaidi au kwa ushuhuda, basi niandikie kwa namba 0713 78 76 74. Mungu akubariki sana. Amen.